الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين سيما بقية الله في الأراضين محمد ابن الحسن صلوات الله وسلامه عليه. أيها الأحبة، أيها الحضور الكرام، أيها المؤمنون الأعزة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يروى عن رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: أما علامات الموقن فستة: أيقن بالله حقا فآمن به، وأيقن بأن الموت حق فحذره، وأيقن بأن البعث حق فخاف الفضيحة. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, moja ya masomo makubwa na masomo muhimu kwa Waislamu ni somo la dua. Dua ambayo au ambazo tunasoma ya kwamba ndiyo silaha ya mu'min. Ad-duau silahul mu'min. Katika somo hili la dua, mmoja katika bingwa wa dua ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Sayyidi wa Maulai Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bwana huyu anayejulikana kwa jina la Sajjad kwa sababu alikuwa ni mtu wa kusujudi sana. Bwana huyu akijulikana kwa Dhuthafanat kwa sababu ya sijda, kwa sababu ya kovu iliyokuwa inaota kwenye magoti yake mawili na kwenye paja lake la uso, kitendo kinachopelekea kila baada ya muda achukue kisu na kuipunguza. Bwana huyu aliyejulikana katika tarikh kwa jina la Zainul Abidin, kipambo cha wenye kufanya ibada. Moja ya athari zake takatifu zilizopokelewa kutoka kwenye kinywa chake ni malalamiko yake, ni maombi yake akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua iliyokuwa maarufu kwa dua makarimil akhlaq, yani dua ya kufundisha tabia njema. Dua hii ambayo moja ya vitu vizuri vilivyomo ndani yake ni kioo kizuri kwa yoyote anayependa kubadilika kutoka kwenye tabia mbaya na kupanda kuwa ni mtu mwenye tabia nzuri.
Ndiyo malengo makubwa ya dua hii iliyoitwa kwa jina la Duau Makarimil Akhlaq. Dua hii ambayo mwanzo wake Sayyiduna Zainul Abidin anamuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali wa balligh bi imani akmalal iman. Mwenyezi Mungu, nakuomba ya Rabbi umswalie Muhammad na ali zake, na imani yangu uifikishe iwe ni imani ya daraja la juu. Waj'al yaqini afdalal yaqin. Vile vile ninakuomba ya Rabbi, yakini yangu uifanye ni yakini iliyokuwa bora zaidi. Tukasema ya kwamba yakini ni kile kitendo cha mukallaf cha Muislamu kuamini misingi ya dini na mambo yote yanayohusiana na dini, lakini kwa imani ya ndani na imani ya hali ya juu. Lakini mtu mwenye yakini ni mtu wa aina gani? Hii itakuwa ndiyo maudhui ya hutuba yetu ya leo. Mwenye yakini ni nini? Alama za mtu mwenye yakini. Mwenyezi Mungu ametupa taufik ya kuweza kukusanya alama 16 za mtu mwenye yakini. Ukitaka kumtambua mtu mwenye yakini, miongoni mwa alama alizokuwa nazo ni alama 16. Alama ya kwanza ni al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alama ya pili ni alhadharu min almaut, ni kujiandaa kwa sababu ya kifo. Ya tatu ni alkhawfu min yaumi alqiyama, kuogopa siku ya Kiyama. Ya nne alishtiyaqu ila aljanna, ni kutamani pepo. Annajatu minan nar, kufanya bidii usiingie motoni. Kujihisabu nafsi, muhasabatu nafsi, kuhuzunika kwa nafsi yako, alhuznu ala nafsi, kutokuwa na matumaini makubwa, kutokuwa kazi yako ni pupa, kazi yako ni kufikiria dunia, hakuna chingine. Al-ikhlasu bil amal au fil amal, wakati unapofanya amali yoyote iwe na ikhlas. Az-zuhdu, kuipa nyongo dunia. Al-khawfu lillahi wahda, kumwogopa Mungu mmoja. At-taqwa, kuwa mcha Mungu. Juhudun fil amal, kufanya amali yoyote au kazi yoyote kwa bidii. Al-khushu', kuwa mnyenyekevu. Ridha Allahu wahda, kumridhia Mungu mmoja peke yake. 16, atawakkulu ala Allah, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni alama 16 ambazo ni alama za mtu anayekuwa na yaqini. Kwa ibara nyingine, ni alama za mtu ambaye anaamini kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na usahihi wa mambo yote yaliyomo ndani ya dini hii, imani ya kiwango cha juu kiasi imani hiyo haiwezi kumpeleka kwenye kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuanze na jambo la kwanza katika hadithi inayopokelewa kutoka kwa mbora wa viumbe, kiumbe kilichokamilika ambaye hakuna baada yake yeye wala kabla yake, kiumbe aliyekuwa mtakatifu ambaye hakosei wala hasahau. Kiumbe hicho ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sayyiduna Muhammad wakati anatuelezea alama za mtu mwenye yaqini anasema hivi: amma alamatul muqini fasittatun, ama alama za mtu mwenye yakini ni sita. Kwanza, aiqana billahi haqqan faamana bih, ameyakinisha ya kwamba Mungu yupo basi akamuamini. Mwenye yakini, moja katika sifa zake, anaamini ya kwamba yuko Mungu mmoja, ana yakini ya kwamba yuko Mungu mmoja, basi akamuamini kisawasawa. Amekaa akagundua kutokana na akili yake ya kwamba hii mbingu tuliyokuwa nayo, hii ardhi tuliyokuwa nayo, huu utengenezaji wa hali ya juu wa hii sayari tunayoishi ndani yake ni utengenezaji, haiwezekani aliyetengeneza hiki ni kitu cha kawaida, bali huyu ni mtu au ni kitu kina nguvu mno. Anathibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu kulingana na hali halisi ya dunia ilivyo, sambamba na mwanamke aliyethibitisha uwepo wa Mungu kwa kutumia akili kulingana na kinyesi cha ngamia. Mwanamke huyu alithibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulingana na kinyesi cha ngamia, akisema ya kwamba alba'ratu tadullu ala alba'ir, unapoona kinyesi cha ngamia ujue kwamba kuna ngamia amepita, wa ila haiwezekani kuwepo kinyesi cha ngamia alafu hakuna ngamia aliyepita. Alba'ratu tadullu ala alba'ir wal atharatu tadullu ala almu'athir, unapoona nyayo ni dalili ya kwamba mwenye nyayo amepita katika nyayo hizo. Akili hii ikampelekea aseme afasamaun dhatu abraj, hivi hii mbingu iliyonyanyuliwa ikiwa haina nguzo mnazoziona, na hii ardhi iliyotawanywa kwa uzuri unaouona, kweli matengenezo haya hakuna aliyeyatengeneza? Lazima yuko aliyetengeneza. Aliyetengeneza ni nani? Aliyetengeneza lazima awe ana nguvu kuliko ilivyokuwa mbingu na kuliko ilivyokuwa ardhi. Mtengenezaji huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akili ikampelekea huko. Kwa hivyo kitendo cha wewe kukaa peke yako ukafikiria ya kwamba mimi Mwenyezi Mungu alivyoniumba kwa vitu vya ajabu nilivyokuwa navyo, na moja ni kitu ambacho tumekugisia jana katika vikao vyetu, ya kwamba sayansi na teknolojia na elimu ya juu katika masala ya kinafsi au katika ilmu, katika fani ya makosa jinayat, ya kwamba alama za vidole alizokuwa nazo mwanadamu, kila mmoja ana alama zake duniani. Kwa hiyo wanadamu wote unaowaona duniani alama zao za vidole hazifanani. Jaribu kufikiria haya mabilioni ya watu yaliyoko duniani, huyu Mungu huyu amewezaje alama za vidole zisifanane? Fingerprints amewezaje? Na kama wasomi wamelijua juzi juzi, Mwenyezi Mungu amekusha lizungumza ndani ya Qur'ani muda mrefu. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Msishangae ya kwamba fingerprints ni tofauti. La, Mungu anasema tunaweza kuwafanya wanadamu wote alama zao za vidole ni moja, zinafanana. Tunaweza. Kwa hiyo kitendo cha kukaa peke yako ukalifikiria hili peke yake litakufahamisha na kukupa yakini kwamba yupo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni aina ya kuthibitisha kuwepo kwa Mungu. Aina nyingine la, hii ni aina ya hali ya juu, ni kuthibitisha kuwepo Mungu kwa kupitia Mungu mwenyewe. Ya man dalla ala dhatihi bidhati watanazzaha an mujanasati makhluqati wa jalla an mulaamati kayfiyati ya man qaruba min khatarati adh-dhunun. La ilaha illa Allah. Huyo ni rais na kiongozi wa watu wa ilmu ya tauhid, imamu wa mashariki na magharibi, bwana wangu na kiongozi wangu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Maula almuttaqin anatusomesha aina nyingine ya kuthibitisha uwepo wa Mungu. Ya man dalla ala dhatihi bidhatihi, ewe Mungu ambaye kwa kupitia wewe mwenyewe, dalla ala dhatihi bidhatihi, umefahamisha kuwepo kwako kwa kupitia dhati yako wewe. Sihitaji kumtambua Mungu niangalie aliyoyaumba, la, mimi namuangalia Mungu mwenyewe. Kwa kuwepo Mungu mwenyewe, kwa nafsi ya Mungu mwenyewe, natambua kuwepo kwa Mungu. Taratan anzuru ila al-athar faastadil ala wujudil muathir. Wakati mwingine naangalia athar, naangalia nyayo za ngamia, nathibitisha kwamba ngamia yupo. Wakati mwingine la, mimi namuangalia ngamia mwenyewe, nathibitisha kwamba ngamia yupo, si kwa kutumia athari zake. Hilo ni daraja la juu la kumthibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na fil haqiqa wal waqi', Amirul Mu'minin Sayyidina Ali, yeye kwa kweli ndiyo bingwa wa tauhid, wa kuthibitisha dalili na sifa za kuwepo Mungu. Hadithi hizi tutazipata nyingi, hususan katika Nahjul Balagha ya Amirul Mu'minin Ali. Kwa hivyo alama ya kwanza ya kuthibitisha ya kwamba mtu huyu ana yakini, ni katika watu wenye yakini, ni imani yake ya kuthibitisha ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya akili inakuja sheria sasa, aya za Qur'an ambazo zinaisaidia akili kuthibitisha kuwepo kwa Mungu. Na hapa nitapenda niseme maneno makubwa na mazito. Wamefanya makosa na wamekosea na wataendelea kukosea wanaosema ya kwamba akili haina nafasi katika mambo ya itikadi ya dini. Ni makosa makubwa. Bali akili ndiyo kiongozi wa kwanza wa kuthibitisha itikadi na kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alama ya pili, wa aiqana bi anna al-mauta haqqun fahadhirah. Alama ya pili ya kumtambua mtu mwenye yaqini ni yule mtu ambaye anajua kwa 100% ya kwamba kifo ni kweli, iko siku ataondoka duniani, iko siku atakuwa haonekani tena katika ulimwengu huu, iko siku roho yake itatolewa mbele za watoto wake anaowapenda, mbele za mkewe anayempenda, mbele za mabinti zake anaowapenda. Roho inatolewa, mabinti na wanao wanapenda warudishe uhai wako, Lakini la kalla idha balaghati at-taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltaffati as-saqu bis-saq. La ilaha illa Allah. Mwenye yaqin ni yule anayejua kwamba iko siku itafikia hivyo. Wanangu wa kiume na wa kike, ndugu zangu niliozaliwa nao tumbo moja, wanafunzi wenzangu na marafiki zangu, wote wamekusanyika, wananiona ninavyokoroma, ndiyo naaga. Malaika wanauliza, yupo daktari bingwa aweze kumtibu huyu roho isitolewe? Wapi? Roho tayari imeshafikia hatua za mwisho, inaondoka, ndiyo inatoka. Watoto wako na wanao wanalia, unawasikia, unashindwa kuwajibu wala kuwaambia msilie, unashindwa kuomba msaada. Kiu inauma, unatamani unywe maji, lakini nafasi imekwisha kwisha, muda wa riziki yako umekwisha fika mwisho. Hakuna tena muda wa riziki, hakuna tena muda wa kunywa maji. Ndugu zangu, mtu mwenye yakini anapoyatambua mauti kama ni hivyo, anachukua tahadhari, anaanza kujiandaa kwa ajili ya mauti hayo, hapotezi muda. Unaporudi katika riwayat na katika ad'iya za a'immatu ahli albayt, ikiwemo munajat, duaul hazin, dua ambayo inatakikana isomwe baada ya salatu laili, baada ya swala ya usiku. Umeshamaliza swala yako ya usiku, umekaa au upo katika sijda, unamnong'oneza Mwenyezi Mungu, unajika ya mawjudan fi kulli makan la'allaka tasma'u nidai faqad adhuma jurmi wa qalla hayai. Mungu, ninakusemesha ambaye upo kila mahala, huenda Mungu ukasikia mlingano wangu, kilio changu ukakisikia. Mungu, kila ninavyojiangalia mimi sina kheri hata moja, ni mtu wa madhambi matupu, alafu sina aibu. Nakuja hapa dakika mbili na kuambia Mungu, kuanzia leo natobia, sizungumzi tena urongo, kwa sababu niko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya Rabbi, nikitoka uongo naurudia ule ule. Qalla hayai. Mungu, ninakuambia ya Rabbi, nitaamka kwa ajili ya tahajjud, kwa ajili ya salatu laili, lakini ya Rabbi, ninaamka ikifika saa 10 kazi yangu ni kunywa kahawa na kupiga stori mpaka swala ya asubuhi inanipita. Sija swali salatu laili wala sija swali swala ya asubuhi. Qalla hayai. Alafu kesho nakuambia Mungu, la, nitaanza tena upya. Maulaya ya maulai, aya alahwali atadhakkaru wa ayaha ansa walau lam yakun illa almautu lakafa. Ya Rabbi, kila ninavyofikiria vishindo na matatizo yatakayonikumba, kila nikifikiria naona tatizo moja ni kubwa mno ambalo lazima linikumbe, ni tatizo la kifo. Siku ndiyo ninakufa, licha mali nilizokuwa nazo, nakufa, naacha vitu vyangu vyote. Ya reti ninakufa, mali zangu ninazoziacha wanangu wakazitumia katika kuninufaisha mimi. La, nitaacha mali zangu, wanangu ndio watapata nafasi ya kunywa pombe, mimi nimeshatangulia. Ndugu zangu, ni mazingira yanataka tahadhari. Mmoja katika watu wetu tunaowatambua, Mwenyezi Mungu amempa uwezo mkubwa wa fedha, Bwana huyu inapofika wakati wa swala ya adhuhuri, Allahu akbar, Allahu akbar, anakwenda msikitini kuswali, anafunga ofisi. Katika watu Mungu aliowapa riziki pana, anafunga ofisi, anakwenda kuswali adhuhuri. Akimaliza kuswali anakwenda nyumbani, anapata chakula cha mchana. Siku hiyo ni mzima wa afya, si mgonjwa. Anakwenda zake kuswali, anakwenda nyumbani, anapata chakula cha mchana. Lakini siku hiyo alipofika nyumbani, alipaki gari yake nje kwa mbali. Ana nyumba moja nzuri sana. Akaanza kuizunguka nyumba yake na kuiangalia. Anapita anaangalia nyumba ilivyokuwa nzuri. Akarudi nyumbani, akaingia ndani. Waifu akamtengenezea chakula cha mchana, akapata chakula. Anamwambia mkewe, ninakwenda kupumzika mke wangu. Inapofika saa 9 anaamshwa kurudi ofisini mjini. Inafika saa 9 mama anakwenda, Baba Abdalla, Baba Abdalla, Baba Abdalla amekwisha aga dunia. Ndugu zangu, mwenye yakini ni yule ambaye anajua kwamba any time and any place, wakati wowote na mahala popote, jambo hilo linaweza kukutokea wewe. Je, umechukua tahadhari gani? Lau lam yakun illa almautu lakafa, kaifa wama ba'da almaut a'dhamu wa adha. Sizungumzi baada ya kufa. Al-Imamu Sajjad wakati akiyataja mauti, moja katika dua nzuri, anamlilia Mungu, anamwambia Mungu, wa mali la abki wala adri ila ma yakunu masiri. Mungu, mimi nkikaa nalia, natokwa na machozi, kinachoniliza ni nini? Sijui future yangu, mwisho wangu utakuwa vipi. Leo ninahudhuria, ninafunga Ramadhan, nahudhuria katika dua, nasoma Quran, namtaja Mwenyezi Mungu, lakini ya Rabbi, je, nina dhamana baada ya miaka miwili litaendelea hilo? Dhamana hiyo ya Rabbi sina, la adri ila ma yakunu masiri. Alafu nikiangalia umri wangu unanihadaa, siku ndio zinakwenda. Ayami tukhatiluni wakad khafaqat inda rasi ajnihatu lmaut. Alafu nikiangalia Azraili yupo juu kichwa, yupo kwenye kichwa changu, amekunjua mbawa zake, anasubiri amri, kamata roho yake, anakamata. Imam Zainul Abidin anaendelea kusema, wamali la abki abki li khuruji ruhi, kinachonliza ni ile siku sasa ndiyo roho yangu inatolewa. Hapo nikipafikiria panantoa machozi. Anayezungumza maneno hayo anaitwa kipambo cha wenye kuabudu. Abki li khuruji ruhi, kinachonliza ni ile siku roho yangu inatolewa. Abki li dhulmati qabri, kinachonliza ni pale sasa nimebebwa na marafiki zangu, wanakwenda wananipeleka mahala panaitwa kaburi. Marafiki zangu ambao walikuwa wananipenda, nakaa nao pamoja, wananiheshimu, leo hawako tayari kukaa na mimi mahala pamoja. Sifai katika jamii yao. Wananibeba, wananipeleka mahala panaitwa kaburini, hawajaweka hata koroboo, hata kamshumaa kadogo kakutoa mwanga. Abki lidhulmata qabri. Zaidi ya hivyo kinachonliza, abki diliqi lahdi, ni pale kwenye mwanandani. Mwanandani ni mahala padogo mno, ardhi ikija kidogo pataniminya pale. Abki lidhiki lahdi. Zaidi ya hivyo nikashatiwa pale tu, wanakuja mabwana wawili, Munkarun wa Nakir. Munkarun wa Nakir, wakishafika wanaanza kuniuliza la ilaha illa Allah. Katika maswali wanayoniuliza, wananiuliza kwamba bwana wako ni nani? Ibilisi yuko pale mbele amesimama.
Kama siku yaandaa mauti, jawabu langu namuonyesha Ibilisi, huyu ndiyo bwana wangu, badala ya kusema Allahu Rabbi. Muhammad bin Abdullah yuko mbele yangu, naulizwa mtume wako ni nani, nitamuonyesha Ibilisi. Muhammad nitashindwa kumuishiria kwa sababu siku yaandaa mauti. Wamali la abki, abki lidhiqi lahdi, abki lisuali munkarin wa nakirin iyai, wa aiqana bi anna almauta haqqun fahadhirah. Ndugu zangu, mauti hayo yanakuja ghafla, hayamuelezi mtu lini yatakuja, na yakashatokea ndiyo yametokea. Na ndiyo maana ikatakikana Muislamu mu'min asilale isipokuwa wasia wake uko chini ya mto. Tayari wasia wako uko chini ya mto. Nilikwenda kwa Mpemba pale, nimechukua kilo 2 za mchele, sijamlipa shilingi zake 3,000. Umeandika. Duka la Bwana Abdalla pale nimechukua betri 3 za tochi, nimeandika. Kwa sababu hujui wakati wowote unaweza kuondoka. Ndugu zangu, almuqin, mwenye yaqini, ni yule anayetambua ya kwamba anytime, wakati wowote ninaondoka, akafanya maandalizi. Zaidi ya hivyo, jingine, wa aiqana bi anna alba'tha haqqun fakhafa alfadiha. La ilaha illa Allah. Fakhafa alfadiha, akawa na yakini ya kwamba iko siku atafufuliwa. Fakhafa alfadiha, akaogopa aibu, akaogopa aibu. Wala tafdahni bikhafiyi ma tala'at alayhi min sirri, akathibitisha, akawa na yakini kwamba iko siku atafufuliwa katika kaburi lake, akaogopa aibu ya siku ya Kiyama. Katika aibu zitakazomkumba nini? Katika aibu zitakazomkumba ni kuonyeshwa amama al-ashhad, vipi alikuwa akimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tafdahni bikhafiyi ma tala'ta alayhi min sirri, ya Rabbi, kama nilikuwa nikimkosea Mwenyezi Mungu nikiwa faragha, siku ya Kiyama usije ukanifedhehesha mbele za watu. Amama al-ashhad, ni kiongozi wa dini, ni msimamizi mbele za uliokuwa unawasimamia, inawekwa screen, unaonekana huyu ndiyo yule mheshimiwa alikuwa akiongoza jahazi. Amirul Mu'minin anamuomba Mungu, anamwambia ya Rabbi, usije ukanifedhehesha bikhafiyi matala'ta alayhi min sirri, kwa yale makosa yangu niliyoyafanya Mungu ukayatoa mbele za watu. Haya yanataka maandalizi. Wa aiqana bi anna alba'tha haqqun fakhafa alfadiha yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Kitendo kwamba unakwenda mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio jambo dogo. Nini utamjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakapokuwa yale aliyoyaelekeza na kuyaamrisha kuyafuata kisawasawa? Nafasi ya kurudi tena uje urekebishe hakuna tena, ni nafasi ya kuhesabiwa. Ima uende motoni, wa bi'sal masir, moto huo hauingiliki, sio mahala pa kukaa mwanadamu. Wa ima peponi. Lakini peponi kwa yapi? Peponi kwa maandalizi. Wa aiqana Bi anna aljannata haqqun fashtaqa ilaiha, akawa na yaqini ya kwamba pepo ni kweli. Fashtaqa ilaiha, akawa anafanya bidii kuipata pepo. Ndugu zangu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi huu ni mwezi wa kuchuma pepo. Mwezi huu ni mwezi wa sadaka. Sadaka unayoitoa ijapokuwa ndogo inakusababishia pepo. Mwezi huu ni mwezi wa huruma. Huruma ndogo unayoionyesha kwa watoto wadogo, kwa masikini, kwa mayatima, kwa wajane, tayari umejitengenezea mlango wa kuingia ndani ya pepo. Kama vile ambavyo kitendo cha kuwa na yaqini na iman ya kuamini ya kwamba haya tunayoyasema ni kweli, ukachukua tahadhari, ni muhimu sana. Na ndugu zangu, moja ya tahadhari kubwa inayotakikana kuchukuliwa na Waislamu, bali si Waislamu, na wanadamu, bali si wanadamu, na Watanzania, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, vitu viwili muhimu. Kitu cha kwanza, mwezi mtukufu wa Ramadhan uwe ni sababu ya Watanzania, Waislamu, Wakristo, mapagani kulingania umoja, maelewano, masikilizano na kukaa katika meza moja na kufocus na kupanga maslahi ya mji wao, maslahi ya nchi yao. Mwezi mtukufu wa Ramadhan uwe sababu ya Waislamu na Wakristo wakae kwa maelewano meza moja na wafocus wapange vipi Watanzania hawa wakiwemo Waislamu na Wakristo wataondokana na umasikini waliokuwa nao. Watanzania wakifanya hivyo watakuwa wameingia sambamba kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayosema ya kwamba falsafa ya funga ni kwa ajili ya ili la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Nini wacha Mungu? Moja ya sifa ya wacha Mungu ni kujaribu kupanga mambo yao yawe mazuri. Allah Allah binadhmi umurikum. Sayyiduna Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao falsafa yake kubwa ni kuwabadilisha watu wa Tanzania wabadilike, wakae meza moja kama Watanzania pasi na kubaguana, wafikirie kwa makini watamalizana vipi na janga la maradhi ya malaria. Watanzania wakae wote kwa pamoja, ikimalizika Ramadhan waone kwamba wamefanya nini katika kuhakikisha watoto wadogo wanaozaliwa ima majumbani au katika hospitali za uchochoroni hawapotezi maisha yao. Na ndiyo yale aliyoyasema Mtume wakati anaopokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ya kwamba wahurumieni, warhamu saghirakum, wahurumieni watoto wadogo. Watanzania wakae, Waislamu, Wakristo na wapagani watambue ya kwamba wanaye adui mmoja hatari, adui huyo ambaye yuko katika mipaka ya Tanzania na anainyemelea Tanzania iliyojulikana kisiwa cha amani, kisiwa cha upendo, mahala ambapo watu wote wanakaa pamoja. Adui yuko njiani, yuko mipaka ya Watanzania. Anachotaka kukifanya ni nini? Anachotaka kukifanya ni kufanya misikiti ya Watanzania haina amani, ni kufanya makanisa ya Tanzania hayana amani, Ni kufanya nyumba za ibada za Watanzania hazina amani. Ni kufanya matempo ya Mahindos, ya Masihi hayana amani. Adui huyu yuko mipakani. Adui huyu kumshinda anahitajia maelewano na mshikamano wa Wakristo na mshikamano wa Waislamu. Adui huyu hawezi kupingwa ni Waislamu peke yake wala Wakristo peke yake. Na Waislamu na Wakristo watambue ya kwamba kumwabudu kwao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukaa kwenye misikiti hivi Ijumaa kwa utulivu na siku ya Jumapili katika makanisa ni kwa sababu adui huyu hajaingia. Watanzania hatukuzoea kusikia sauti ya bomu. Itakuwa ni aibu, itakuwa ni jambo la kusikitisha mashehe wa Kiislamu waliopigania uhuru wa nchi hii, waliopigania nchi hii iwe huru, iwe na amani, mashehe wa Kiislamu akina Shekhe Takdiri, akina Shekhe Ramia na wengineo waliokaa meza moja na kuelewana na Mwalimu Nyerere ambaye hakuwa Muislamu, lakini wakamtanguliza mbele kwamba sisi ni Watanzania, uhuru wetu ni uhuru wa Watanzania wote, amani yetu ni amani ya Watanzania wote. Mashehe hawa siku ya Kiyama watakwenda kuwauliza Watanzania, Tanzania tuliyowapeni ikiwa na maelewano na mshikamano, vipi Tanzania mmeikabidhi leo ni nchi ya mabomu na bunduki na visu na tindikali? Ndugu zangu, mwezi mtukufu wa Ramadhan ndiyo nafasi ya kutengeneza umoja huo. Napenda nakili visa nilivyoviona au mambo niliyoyaona katika tembea tembea yangu. Katika tembea tembea yetu tumefika katika nchi ya Lebanon. Moja ya madhhabi yaliyoko Lebanon, na hili ni jambo zuri sana, lina kamati maalumu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kamati hii inaandaa futari nchi nzima, kila mkoa. Futari hii ni akina nani walengwa na waalikwa? Angalia wenzetu walivyojitahidi kwamba waweze kukaa katika meza moja, kwa sababu nchi hii ni ya Watanzania. Wakristo wasije wakalogwa wakafikiri kwamba wanaweza kuwapiga Watanzania wakawafukuza katika nchi hii Waislamu. La, Wakristo wasije wakalogwa hivyo, tutabanana na Wakristo hapa. Na Waislamu nao wasije wakalogwa wakadhania kwamba sisi bwana tutawamaliza Wakristo katika nchi hii tuwaondoe. La, mnajidanganya Waislamu. Waislamu, Wakristo, nchi hii ya Tanzania ni ya kwetu. Utulivu wa nchi hii, maslahi yanarudi kwetu. Uchumi wa nchi hii na kuwa Watanzania wana hali nzuri ya maisha inarudi kwetu. Lebanon wamepigana kule, Waislamu, Wakristo, Maduruzi, Mashia, wamepigana wenyewe kwa wenyewe, wakenda wakafanya sulhu Taif Saudia pale. Waliporudi sasa, moja katika madhehebu katengeneza hii kamati. Kamati hii inafanya nini? Kamati hii inaandaa futari katika mtaa wa Kigogo. Futari hii nani anaalikwa? Futari hii wanaalikwa Ahlu Sunna na madhehebu zao tofauti, wanaalikwa Mashia, wanaalikwa makasisi, Wakristo, wachungaji, mapadri, wote wanakaa katika meza moja, wanakula futari. Hivi unajua muumini wa kanisa Katoliki anapomuona baba anakula chakula cha futari, pembezoni mwake yuko shekhe ana kilemba cheusi cheupe cha kupendeza, shekhe wa Kiislamu, mufti wa Tanzania yuko pale. Hivi unaona waumini hawa kuna siku watapigana mawe? La, si viongozi wao wanakaa katika meza moja.
Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhan uwabadilishe Waislamu, uwabadilishe Watanzania, wawe ni Watanzania wanaofikiria kuiendeleza nchi yao na wala sio kuiangamiza nchi yao. Waislamu na Wakristo wote waungane, wahakikishe kwamba adui huyu anayetaka kuja kusababisha kumwaga damu katika nchi hii ambayo haijui bunduki. Tumeleleka hapa juzi juzi tu, ilikuwa askari wanapofanya doria wabebi bunduki. Ndio tumeleleka hivyo Sheikh. Askari 6 wako doria usiku, hatuoni bunduki, na kama kuna bastola basi wameificha. Kuonyesha nini? Kuonyesha kwamba tuko katika nchi ya amani. Sitaki nizungumze kwa kirefu, lakini amani hiyo ni tunu ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na hamtojua thamani yake mpaka siku mtakapoamua kuitoa nyinyi wenyewe, na hiyo ni hasara kubwa. Wa bi'sal masir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin imamil mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salla ala al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Wa salla ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal Kadhim Musa wal Rida Ali wal Jawad Muhammad والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين. اللهم بلغ بإيماني أكمل الإيمان، واجعل يقيني أفضل اليقين، وانته بنيتي إلى أحسن النيات، وبعملي إلى أحسن الأعمال. اللهم وفر بلطفك نيتي، وصحح بما عندك يقيني، واستصلح بقدرتك ما فسد مني. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.